Ikiwa tupo kwenye kipindi ambacho timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, ikiwa inaendelea kuipeperusha vyema bendera kwa upande wa michuano ya CHAN ambayo Tanzania, Kenya pamoja na Uganda imebeba dhamana ya kuihodhi michuano hii ya CHAN na itafanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja. Na mpaka hivi sasa timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imeanza vizuri kwenye mechi zake mbili, ikianza na mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, lakini pia mechi ya pili dhidi ya Mauritania. Na mpaka hivi sasa Taifa Stars ikiwa na jumla ya alama 6 na magoli 3 kwenye mechi mbili ambazo wamecheza. Mbali tu na upande huo wa timu ya taifa kupeperusha vyema bendera, lakini pia zipo club ambazo zinatokea Tanzania ambazo pia zinapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya CAF, na maanisha ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla sijakwenda kukutajia ni kwa namna gani ama ni klabu zipi ambazo zinaendelea kupeperusha vyema bendera kwa upande huo kwenye michuano ya kimataifa, nikukumbushe Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Leonbet, ambapo tunasema Leonbet ni chimbo linalotema washindi. Jisajili kupitia www.leonbet.co.tz. Tuelewane hapo, www.leonbet.co.tz, au tumia promo code ya Baraka Mpenja ambayo ni 444 ama 444. Alafu tunasema kwamba Leonbet ni simba la mikeka. Sauti hii ni Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV kama ambavyo nimekujuza. Turudi kwenye klabu ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na ambazo zimo kwenye listi. Na uzuri pia ni kwamba imetoka listi ya klabu ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2025 ikiwekwa kuanzia namba 1 mpaka namba 75 na alama pia ambazo wamejikusanyia kufikia mwaka 2025. Kwenye listi hii jambo zuri ni kwamba zipo timu 3 kati ya timu 75 ambazo zipo ambazo zinatoka kwenye ligi ya Tanzania. Hapa nazungumzia ligi ya NBC, ambapo kwa namba katika hizi timu tatu ambazo zinacheza ligi ya Tanzania, namba 1 amekamata Simba, namba 2 ameshika Young Africans, lakini pia Namungo akishika nafasi ya tatu. Twende nikakupitishe namna ambavyo orodha hii imewekwa, ikitaja klabu bora ambazo zimejikusanyia pointi za kutosha mpaka kufikia mwaka 2025. Klabu ya kwanza ni Al Ahly FC kutokea pale Misri ikiwa na jumla ya alama 78. Hawa ndio ambao wanashikilia usukani kwa kushikia nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili kutokea Afrika ya Kusini pale Mamelodi Sundowns akiwa na jumla ya alama 62. Esperance Sportive du Tunisia, Tunisia hii ikishika nafasi ya tatu na alama 57. Namba 4 ni RS Berkane kutokea pale Morocco wakiwa na jumla ya alama 52. Namba 5 unaikuta bendera ya Tanzania, jina la club ni Simba Sports Club ikiwa na jumla ya alama 48 mpaka hivi sasa. Ukija nafasi ya sita ni Pyramid FC akiwa na jumla ya alama 47. Namba 7 ni Zamalek akiwa na jumla ya alama 42. Unaweza kuona nafasi ya sita na 7 ni timu zote kutokea pale Misri. Nafasi ya 8 ni Wydad Athletic Club ikiwa na jumla ya alama 39. USM Alger nafasi ya 9 jumla ya alama 37. CR Belouizdad akiwa na jumla ya alama 36 nafasi ya 10. Al Hilal Sports Club alama 34 nafasi ya 11. Namba 12 unaikuta tena bendera ya Tanzania, jina la klabu likiwa ni Young Africans, jumla ya alama 34 ambazo imejikusanyia kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Nafasi ya 13 ni ASEC Mimosas kutoka pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, jumla ya alama 33 akiwa nafasi ya 13 baada ya Young Africans. Lakini pia nafasi ya 14 ni Tout Puissant Mazembe, TP Mazembe akiwa na jumla ya alama 30.5, nafasi ya 14. Nafasi ya 15 ni Orlando Pirates akiwa na jumla ya alama 30. Nafasi ya 16 ni Raja Athletic Club ambapo ana jumla ya alama 30, nafasi ya 16. Nafasi ya 17 ni Atletico Pretoria ambapo ana jumla ya alama 27. Nafasi ya 18 ni AS FAR Rabat alama 21. Nafasi ya 19 ni MC Alger jumla alama 18. Nafasi ya 20 ni GD Sagrada Esperança kutokea Angola, jumla ya alama 16. Nafasi ya 21 unamkuta CS Constantine akiwa na jumla ya alama 15. Nafasi ya 21 ni Stellenbosch akiwa na jumla ya alama 15. Al Masry nafasi ya 23 akiwa na jumla ya alama 14. Rivers United akiwa nafasi ya 24 jumla ya alama 14. JS Kabylie akiwa na jumla ya alama 13 nafasi ya 25. Dreams FC nafasi ya 26 jumla ya alama 12. Stade Malien kutoka Mali nafasi ya 27 akiwa na jumla ya alama 10.5. Horoya akiwa na jumla alama 10 nafasi ya 28. Future FC akiwa na nafasi ya 29 jumla ya alama 9.5. Etoile nafasi ya 30 ni Etoile du Sahel akiwa na jumla ya alama 9. AS Setif alama 9 nafasi ya 32. Nafasi ya 33 namkuta FC Nouadhibou akiwa na jumla alama 8. Abu Salim nafasi ya 33 jumla ya alama 8. Enyimba pia yupo nafasi ya 35 akiwa na jumla ya alama 7. Nafasi ya 35 pia ASC Jaraaf akiwa na jumla ya alama 7. Coton Sports nafasi ya 37 jumla ya alama 7. 38 ni CS Sfaxien akiwa jumla ya alama 6.5. Alafu Jwaneng Galaxy akiwa nafasi ya 39 na alama 6. Alafu unamkuta pia US Monastir akiwa na jumla ya alama 6 nafasi ya 40. Hizo ndio nafasi ambazo zimetolewa, lakini pia kwenye hizi nafasi huwezi kumwacha kumtaja Namungo pia ambaye ameorodheshwa nambari 75 akiwa na jumla ya alama 0.5. Tukiwa pia tunaelekea kwenye msimu mpya wa mashindano na hivi karibuni tutakwenda kushuhudia draw hiyo ikichezeshwa hapa Tanzania kwenye studio ama kwenye kituo cha kurusha cha matangazo cha Azam TV. Tutakwenda kujua kwenye hatua za awali klabu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ambako orodha yake ndiyo hii ya hapa. Tutakwenda kuona ni kwa namna gani wanakwenda kukutana na wapinzani wa aina gani. Kufikia hapo natumai utakuwa umejua namna ambavyo nani anashika bendera ya kwanza, nani anaburuza mkia, nani ana alama ngapi na nani anakuwa na alama ngapi. Simba Sports Club ukishika nafasi ya kwanza kwa Tanzania, namba 2 ni klabu ya Young Africans na 3 ni Namungo Football Club wa Uwaji wa Kusini. Hao sina la ziada. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.